Unasema eti ulikosana na mke wako, eh?
Nilikosana na mke wangu anaitwa Janet.
Mhm.
Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi nje. Alafu nilikuwa narudi baada ya miezi 2. Sasa ile siku niliporudi sikumpigia simu na kuja.
Oh, ulimpiga surprise.
Alafu nilipofika kwa mlango, nikapisha mlango, akaanza kusema ati wewe unapisha mlango ni nani? Yule mwenye niliagiza ndio wako kwa nyumba. Wewe nao ni nani? Sikuongea na wewe. Alafu mimi nami nikasema ni mimi mwenye nyumba, fungua mlango niingie. Kuingia kwa nyumba nikapata jamaa mwingine.
Ghost, tulia kidogo.
Wako kwa hali mbaya.
Kwa hali mbaya una maisha ni wako kwa kitanda, tuseme hivyo.
Wako kwa malazi wamelala na yeye pamoja. Sasa wakati hiyo mimi nikasema mimi sina hasira ya kuchapa mwenzangu kwa sababu
Gidi.
Yes, Anthony.
Gidi.
Niambie.
We Gidi.
Niambie.
Hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake. Ati kwa sababu sikulangi. Kweli hakuna vile ningeweza kukaa peke yangu na ili hali naenda kazi nikirudi ndafanya hiyo shughuli saa ngapi, ndavua manguo saa ngapi?
Lakini kwani
Si ni sawa tu uliamua because hivyo.
Hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man. Wewe ni mwanaume Gidi.
Ona Gidi.
Bali nikwambia wewe ni mwanaume.
Na kwa nini hakuona Gidi? Kwa nini hakuona wanawake wengine aende aone rafiki yangu?
Kwa nini tu rafiki huyu rafiki wa Nancy? Unajua mimi niko upande wa Nancy kwa sababu ndio sasa anajua na anaanza kupata ukweli wa mambo.
Sasa Gidi, kama uko pande yake nikate simu, si ndio?
Ah, ah.
Shortly nikate simu. Cause nothing you are helping me.
No.
Yeah.
No, it's not.
Nikate simu, nikate simu na ishe hivyo.
No. No, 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 no.
Cause hiyo si kusaidia.